Kinachosema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza juu ya habari za Roho Mtakatifu. Umekuwa ukisikia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, kupakwa mafuta na vitu vingi vingi sana ambavyo umekuwa ukivisikia. Leo Mungu amenipa nafasi na kibali cha kuweza kukufundisha. Popote pale ulipo, ungana pamoja nami katika chaneli yetu pendwa ya Boanerge TV. Karibu sana na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ndugu yako na rafiki zako wapate kujifunza neno la Mungu kwa wakati ambao watakuwa popote pale walipo, wapo kazini, wapo nyumbani, wapo mahali popote watakapokuwa, wapo anasafiri, ipo kwenye gari, basi ataweza kujifunza neno hili kwa taratibu kabisa. Basi niseme Mungu amekuwa mwema kwetu na mwaminifu kwetu, anatulinda na tutuza. Mimi ni mzima kabisa na ninatumaini na wewe ni mzima, ndiyo maana umefungua, umeweka data zako ili upate kujifunza neno la Mungu. Neema ya Bwana Mungu wetu Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuatamie na kukupa nguvu ya kulisikia neno hili na kulielewa kwa jinsi ya Roho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Na nikukaribishe sasa tukapate kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Katika eneo hili la sehemu ya kwanza tutajifunza maana ya Roho Mtakatifu na tutajaribu kwenda kwa undani zaidi kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kwavyo. Basi niseme mwana wa Mungu, nifuatilie sasa. Tutaenda kueleza maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu anazo nafsi tatu, ila yeye ni mmoja. Nafsi siyo kiumbe. Nafsi ni kitu kinachokuwa ndani ndani. Nafsi ni kitu kisichoshikika. Kwa hiyo tunaposema nafsi tatu, ni anajidhihirisha katika nafsi ngapi? Nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo anasimama katika nafsi ya Baba, anasimama katika nafsi ya Baba. Wengi wamepotosha hili, hasa ndugu zangu Waislamu wanasema Mungu hawezi kuoa. Si maana hiyo. Hiyo ni maana ya kichanga kabisa, ni maana ya kutokuelewa, ni uchanga katika ufahamu. Kwa hiyo tujaribu kusikiliza na tuelewe Biblia inasema nini. Biblia sio msafu. Ukiona unashindwa kuielewa Biblia, zingatia msafu wako. Labda itakusaidia kwa hili, kwa sababu kuyapotosha maneno ya Mungu ni dhambi pia, na kuharibu maana ya neno la Mungu ni dhambi pia. Basi naomba ili jambo lieleweke kwa namna hiyo. Nizungumzie kama Mungu anaposimama kama nafsi ya Baba. Kama nafsi ya Baba ni ule uwezo wa kuagiza au kusema. Na kwa hiyo kama Baba katika uumbaji aliagiza akasema. Kwa hiyo ni Baba alisema kwamba tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ni Baba katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Lakini anaposimama kama mwana, yani mtekelezaji anayetumwa badala ya Baba, anayefinyanga, anayeumba. Ndio maana Yesu Kristo anasema pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika, kwa sababu ni yeye aliyekuwa anafanya. Kwa hiyo huyu ni mtekelezaji. Hii ni nafsi tekelezi, inatekeleza ile sauti ya Baba iliyoagiza, iliyotuma, iliyosema. Kwa mfano ni mwana au ni nafsi ya mwana iliyokwenda kufinyanga udongo kwa umbo la mtu. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ni Mungu yule yule, lakini kama nafsi ya mwana inayotii ile sauti ya Baba. Kwa hiyo tunasoma hii katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili na ule mstari wa 7. Na ule mstari wa 7a. Lakini pia Nafsi ya roho. Mungu ni roho. Tutakwenda kuona kwenye maandiko Mungu ni roho, yani nafsi, si kitu cha kushikika. Kwa hiyo ni roho, ni roho Mungu. Kwa hiyo anasimama kama nafsi ya roho. Mungu ni roho. Katika roho ni majukumu gani anayoyafanya Mungu katika roho? Katika roho Mungu anafanya majukumu ya kuleta vitu katika uhalisia. Amen. Ndiyo maana unapoomba katika roho vitu vinadhihirika katika macho ya nyama. Ukiomba pasipo roho vitu havidhihiriki. Unaweza kusema mgonjwa pona, unaweza kusema pepo toka. Yaani utakesha kama haupo rohoni. Na watu wengi mpaka wanaamua kutumia vitu mbadala kama vile ubani na madawa dawa mengine ya kienyeji, wanayachoma choma hapo, wanafukiza ubani wao, basi wanaamini shetani anatoka. Lakini katika roho ukimkemea, anaweza kalia, anaweza kajisikia maumivu, anaweza kalalamika, anaweza kaomba hata msamaha, anaweza kaomba ruhusa ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunazungumza Mungu kama roho. Kwa hiyo kama roho anafanya kazi ya kuleta vitu katika uhalisia, anavidhihirisha vitu. Ndio maana Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa namna tofauti tofauti kwa mwanadamu ambaye amekwisha kuamini. Kwa hiyo kama roho aliatamia, alipoatamia akapulizia puani pumzi. Kwa hiyo utakuta yeye kama roho ni pumzi, aliachilia pumzi ndani ya uhai. Kwa hiyo Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Umeona? Akawa nafsi hai. Kwa hiyo mtu alifanyika nafsi, alimegewa ile nafsi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaimega nafsi yake, inaenda kuumba mtu mwingine mbadala, lakini nafsi zake zinabaki pale pale katika Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo yule mtu akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai ni katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7b. Kwa hiyo akapulizia puani pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Bwana apewe sifa sana. Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Ni nguvu ya Mungu au ni nguvu za Mungu. Tunaweza tukaweka katika wingi au katika umoja. Ni nguvu ya Mungu au nguvu za Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka na ule mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Muda wa siku 40 nyikani anaongozwa huyu Yesu bila kula wala kunywa. Kilichomsimamia na kumuongoza asiteteleke ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa kiongozi wake kwa wakati huo wa kutokula wala kunywa. Alichukua nafasi ya chakula, alichukua nafasi ya udhaifu, akaweka nguvu ndani ya mtu huyu kuendelea kuishi, kuendelea kutenda kazi za Bwana, kuendelea kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo akawa anaongozwa na ile nguvu, anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma ile ile sura ya 4 na ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wakati anarudi ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati alipokuwa anarudi kutoka Yordani na kwenda nyikani, aliongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini tunaona tena anarudi anakwenda Galilaya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa hiyo nchi zote za kando kando ya Galilaya zilisikia habari za Yesu Kristo.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye huyu mmoja asingejigawanya huku na kule, bali Roho Mtakatifu alitawanya sauti yake juu ya Yesu Kristo. Watu wakamshuhudia huku na kule, watu wakasikia habari zake, mtu aliyejawa nguvu za Roho Mtakatifu, anayetenda miujiza mikubwa ambayo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu wanadamu wasingeweza kufanya. Kwa hiyo habari hizi zilifika haraka sana. Lakini nikikusomea tena katika ule mstari wa 18 na wa 19, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu Kristo anakiri Roho wa Bwana yu juu yangu, maana yake ndiye anayemtia nguvu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Kwa hiyo unaposikiaga kupakwa mafuta ni kutiwa mafuta, yani kutiwa zile nguvu. Tunapozungumzia nguvu, tunazungumzia kutiwa mafuta ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo unaposema kutiwa mafuta, una maana ya kwamba mtu anatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kutenda mambo ya rohoni. Kwa hiyo anasema kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu Kristo anakiri mambo haya. Anakiri mambo haya. Nguvu. Kwa hiyo tunapomzungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia nguvu. Tunapozungumzia mafuta tunazungumzia nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuna faida na kuna sababu kwa nini upakwe mafuta au kwa nini utiwe nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaona hata katika ile Matendo 1 na ule mstari wa 5 na wa 8, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni nguvu. Akifika juu yenu mnapata nguvu, kwa sababu tayari yeye nguvu ameshafika juu yenu. Kwa hiyo anasema akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria hata mwisho wa nchi. Watu walipata nguvu ya kuhubiri Injili, nguvu ya kushuhudia habari njema, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuja juu yao akawatia nguvu. Kwa hiyo ndiyo maana hata Yesu katika ule mstari wa 18 na wa 19 anakiri wazi wazi kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, watu waliofungwa katika vifungo vya giza. Hatuwezi kuwatoa watu vifungoni, kwa sababu kifungo ni nguvu iliyomfunga mtu. Ili utoe ile nguvu, unahitaji nguvu nyingine mbadala. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inazidi nguvu za aina yoyote unazozifahamu duniani. Ziwe nguvu za kichawi, ziwe nguvu za kiganga, ziwe nguvu za kipepo, ziwe nguvu za majini, ziwe nguvu za mizimu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashinda, inashinda, inashinda vitu vyote. Kwa hiyo akatiwa mafuta ili kuwafungua waliofungwa na vipofu wapate kuona na kuwaacha huru waliosetwa, walioteswa, waliokandamizwa na mfumo wa giza, waliokandamizwa na mfumo wa magonjwa, waliokandamizwa na mfumo wa kuzimu uliobeba mauti juu yao. Hawa wote wanakuja kuwekwa huru, wanakuwa huru. Mtu alikuwa anaumwa anawekwa huru kwa nguvu ya mafuta au kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kuna umuhimu. Nitakupa sababu kadhaa kwamba lazima upakwe mafuta, nikiwa na maana kwamba lazima utiwe nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima utiwe nguvu. Lazima utiwe nguvu. Kwa hiyo lazima utiwe mafuta ya Roho Mtakatifu. Sababu ya kwanza ni lazima utiwe mafuta kwa sababu hakuna anayeweza kutimiza huduma yake kwa nguvu zake za asili. Hakuna anayeweza kutimiza huduma ya Mungu kwa nguvu zake za asili au kwa nguvu za kibinadamu, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu tu. Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa. Ikiwa una huduma, umepewa huduma na Mungu, Mungu amekujalia kipawa, amekujalia huduma mbalimbali. Tunazo huduma 5, lakini kuna vipawa na karama pia, na vyenyewe hivyo huwezi ukavitimiza kwa nguvu zako za asili au kwa akili zako wewe mwenyewe au kwa nguvu zile za kibinadamu, isipokuwa tu kwa Roho Mtakatifu. Nitakusomea katika kitabu kile cha Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 4 na ule mstari wa 6. Anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana wa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si kwa nguvu wala si kwa uwezo wa mtu, bali ni kwa Roho, ni kwa Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Hicho ni kitabu cha Zekaria mwana wa Mungu. Kama unayo Biblia unaweza ukaenda ukasoma Zekaria 4 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili kwamba kwa nini lazima umpokee Roho Mtakatifu kwako kwa kama nguvu, lazima utiwe mafuta, lazima utiwe nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Sababu nyingine ni kwamba ni lazima upakwe mafuta au utiwe mafuta, kwa sababu hata Yesu Kristo alisubiria atiwe mafuta kabla ya kuanza huduma yake. Hakuanza tu kiholela. Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akamuongoza kutoka Yordani kwenda nyikani, akamuongoza kutoka nyikani kwenda Galilaya. Habari zake zikaenea, akaanza kuhubiri habari njema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake Roho wa Bwana yu juu yake, amemtia nguvu kuweza kuwahubiri mataifa habari njema. Maskini wapate habari njema za Yesu. Maskini wa roho, sio maskini wa fedha. Ndio maana watu wengine ana hela analinga kweli, lakini maskini wa roho, huna uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alisubiria kutiwa mafuta, kutiwa nguvu ili aweze kuhubiri habari njema, kuwaponya wagonjwa, kuwatoa watu waliofungwa magerezani, magereza ya kiroho, magereza ya giza, kuwaweka huru waliosetwa. Watu wameteseka miaka mingi. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinaweza kufanya kazi hiyo yote. Labda niseme hivi, na katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 3:21 na ule mstari wa 23, Biblia inasema hivi: na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Kwa hiyo toka kuzaliwa kwake mpaka anafika miaka 30 anasubiria ile nguvu ya Mungu, anaisubiria ile nguvu ya Mungu, anaisubiria ile nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima uwe na subira. Ndio maana hata katika kitabu cha Matendo Yesu mwenyewe anawapa subira watu, amesema kaeni Yerusalemu, subirieni huko mpaka atakapowaijilia Roho Mtakatifu, mtapokea ile nguvu akija juu yenu. Sababu ya tatu, kwa nini upakwe mafuta au kwa nini ni lazima utiwe mafuta ya Roho Mtakatifu? Ni lazima utiwe mafuta kwa sababu hata mitume waliambiwa wasubiri Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema nguvu ya Mungu tunazungumza kwa habari ya upako. Utasikia watumishi wa Mungu mbalimbali wanazungumza kwa habari ya upako. Kwa hiyo ukisikia upako, manake zile nguvu za Roho Mtakatifu. Ni neno ambalo linatumika kueleza nguvu za Roho Mtakatifu. Upako. Upako wala sio mafuta, upako wala sio maji, upako ni zile nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mitume walisubiria kabla ya kuanza kazi zao, ilibidi wasubirie kule Yerusalemu. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari yake kwangu. Alizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wao, kwamba atakuja kuwasaidia. Kwa hiyo wasubirie ile ahadi ya Mungu. Ahadi hiyo ni Roho Mtakatifu kumwagwa kwa watu. Kwa hiyo walishasikia toka agano lile la kale watu wanazungumza juu ya habari ya kumwagwa Roho. Kwa hiyo ilibidi wasubirie. Mitume wote walisubiria. Walisubiria.
Kwa hiyo huduma yako inahitaji subira ya upako au nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu ya nne ni lazima autiwe mafuta, kwa sababu manabii wakuu kama Elisha alipopata fursa ya kuomba jambo analolitaka, aliomba nguvu za Roho Mtakatifu, aliomba upako, aliomba mafuta ya kiroho awe nayo, yawe ndani yake, ili huduma yake ya kinabii iende katika ufanisi, katika roho na si katika nguvu ya kibinadamu, ya kimaarifa, ya kiuchumi. Hapana. Kwa hiyo hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Ile roho iliyokuwa juu ya Eliya anaiomba iwe juu yake Elisha. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 2 na ule mstari wa 9. Kwa hiyo waliomba. Elisha angeweza kuomba mambo mengine mengi, angeomba mambo mengine mengi. Angemwambia hata niachie kanisa, angemwambia niachie washirika, kama wachungaji wa sasa hivi. Askofu angesema mimi nakufa, mniombe jambo lolote, angesema naomba mimi sasa niwe nachunga hili kanisa. Unachungeje pasipo nguvu? Kwa hiyo Elisha aliomba zile nguvu za Roho Mtakatifu, upako na uweza wa Mungu uliokuwa juu ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha alifahamu mambo haya yote yalitokana na upako au nguvu za Roho Mtakatifu. Akaomba nguvu za kimungu, nguvu za kiroho katika utendaji wa kazi. Sababu nyingine ni lazima utiwe mafuta, kwa sababu hata mfalme Sauli hakuweza kubadilika kuwa mtu tofauti mpaka alipopakwa mafuta au alipotiwa mafuta. Sauli alibadilishwa kutoka mtu wa kawaida kuwa mfalme baada ya kupakwa mafuta. Kwa jinsi hiyo hiyo, hata wewe utakayefanyika kuwa mtu mwenye mamlaka katika ufalme wa Mungu, mara baada ya kupakwa mafuta utakuwa na nguvu ya kiutawala, nguvu ya kusema kama baba. Una komandi, mapepo yanatoka, nguvu za giza zinamwachia mtu, kwa sababu ndani kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa kwanza, anasema ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Tunaona sema itakuwa ishara, lakini tayari ameshamiminiwa mafuta. Lakini ule utendaji, nguvu inaingia katika utendaji. Atakapokuwa anashinda nguvu kwa ajili ya kutetea wana wa Israeli, ndipo ishara kuu itakayokuwa ni dhahiri kwake kwamba Bwana kweli amenitia nguvu au amenitia mafuta au amenitia upako kwa ajili ya kazi yake kuongoza taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ule mstari wa 6 anasema, na roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu. Na roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo Sauli hakugeuzwa kwa namna ya kisiasa, aligeuzwa kwa namna ya kiroho. Nguvu za Roho Mtakatifu zilipoingia ndani, zilimgeuza kuwa mtu mwingine mwenye uwezo wa kiungu kuongoza watu. Unapokuwa mchungaji, unapokuwa askofu, unapokuwa mtume, unapokuwa nabii, unapokuwa mwalimu, unapokuwa mwinjilisti, unahitaji nguvu ili ufanye katika nguvu za Mungu, si katika nguvu zako za kimwili. Unaweza ukapiga ngumi hata watu, unaweza ukatukana watu, unaweza ukafanya maamuzi ambayo hayafai, kwa sababu ile nguvu yenye kuweza kusukuma nguvu ya roho ya mtu mwingine haipo ndani yako. Sababu ya sita, ni lazima utiwe mafuta kwa sababu Mfalme Daudi, mtunga Zaburi aliyepakwa mafuta na mwandishi aliyepakwa mafuta alidhani kuwa baraka zake zote zilitokana na upako mtakatifu. Kwa hiyo alipakwa mafuta Daudi ili aweze kuzitenda kazi zilizo njema. Hata maongozi ya Daudi, hata ukisoma Zaburi za Daudi zimejaa nguvu, zimejaa nguvu sana. Kwa hiyo Daudi anaona kuwa karibu kila kipengele cha maisha yake kilitokana na nguvu za Roho Mtakatifu, zilitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tutiwe mafuta. Ndio maana katika Zaburi yake ile 51 anasema hivi, ikiwa mtunga Zaburi alipata mambo haya yote kutokana na upako, ni kwa jinsi gani wewe unategemea mambo hayo hayo yaje kwako bila upako? Je, unaweza kumshutumu Mfalme Daudi alipomlilia Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu? Unaweza? Tunaona katika kile kitabu cha Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari ule wa 11 anasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa hiyo Daudi alijua kwamba maisha yake, kila kipengele cha maisha yake kilitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Sababu ya mwisho, zipo nyingi, lakini kwa siku ya leo nikupe sababu ya mwisho. Ni lazima utiwe mafuta, kwa sababu hata Musa alikataa kuendelea na huduma bila nguvu za Roho Mtakatifu. Alikataa kabisa, ikabidi atoke. Nguvu za kifalme kwa Farao isingemsaidia, isingemsaidia. Kuishi kwenye kasri la Farao isingemsaidia. Kusomea masuala ya uongozi kusingemsaidia, bali nguvu za Roho Mtakatifu ikabidi akatae. Kwa hiyo naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituache kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Kusema na kusii, unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.